Mwanajini wecho unaitwa kuna meria naria naria na kukuta mushamire jide kuna meria daria naria. Mwanajini wecho unaitwa kuna meria naria naria na kukuta mushamire jide kuna meria naria naria.
Mganga, sina ugomvi na wewe, ila huyu dada kosa lake kubwa ni kuingilia mahusiano yangu mimi na Songoro. Mshukuru sana mganga, amekusaidia, mtoto wako utampata, lakini Songoro lazima aadhibiwe. Mganga, usije ukaingilia ugomvi wangu mimi na Songoro, tutakosana.
Tale. Hayo ndio mambo Mungu aliyoyaficha, huwezi kuyaona katika macho ya kawaida. Songoro alikuwa na mahusiano na huyu jini. Rudi nyumbani, mwanao utamkuta.
Bora mpenzi wangu Lina umekuja. Usiondoke leo. Nakuomba ulale hapa hapa. Inaniuma sana roho Lina.
Basi anyamaza, usijali, tutakuwa naye usiku wa leo. Pumzika baba, usiogope. Sawa.
Wifi, Songolo amekuwaga anaenda wapi?
Be. Mimi basi sijamuona kupita.
Sasa atakuwa ameenda wapi?
Mimi mwenyewe hata sijui, maana sijamuona atoke hapa.
Naomba uniazime masikio yako na unisikilize kwa makini sana. Nampenda sana Songoro kuliko hata unavyompenda wewe. Mimi anajua yake. Wanaume wako wengi Lina, tafadhali niachie Songoro wangu. Kama utanielewa vizuri maelezo yangu, sitakuumiza. Ila kujifanya kiburi, nitakubadilisha jinsia yako. Na haya ninayoyasema hapa, hutakiwi kumwambia mtu yoyote yule. Ole wako, mdomo uliponza kichwa. Kwa nini unakiuka makubaliano yetu? Rejea kauli yangu hapo awali. Nimesema sitaki kushia bwana na mtu yoyote yule. Usije ukanifanya nikachukua maamuzi magumu. Iwe mwanzo na mwisho kukuona na Lina. Na kama utakiuka hili, tusije tukalaumiana. Nakupenda sana Songoro. Acha nikurudishe geto. Ila zingatia niliyokuambia na usimwambie mtu yoyote yule.
Wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwepo ndani bwana.
Mwenzio bado hajakuulizia hapa sasa hivi.
Hatari. Yeye ndo hayupo ndani, mimi nilikuwepo ndani muda wote. Yaani kakuaga kaenda wapi bwana?
Sikiza kwamba kitu Songoro, usinione mtoto mdogo. Hivi nyinyi mnacheza na akili zangu? Nawauliza.
Lina hayupo dada.
Sawa, hayo mambo mimi hayanihusu. Na alafu sitaki upumbavu kabisa. Umenielewa Songoro?
Usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Na usimtukane mkunga na uzazi ungalipo. Haya, umekuja kufanya nini hapa? Wewe si uliondoka kwa jeuri hapa na kwa maneno. Umekuja kufanya nini na kuuliza? Nakuuliza wewe. Umekuja kwa nani hapa?
Ni miamko tu ya mapenzi dada Emi. Ningefanya
Nikusamehe, mimi siwezi kusamehe. Hebu rudi huko. Rudi, nenda kwa Songoro wako, nyanyuka. Sawa, nikusamehe mdogo wangu. Nacho kuoza jumba lote ili peke yangu. Afadhali ulivyorudi. Nahisi una njaa hujakula.
Dadako hanioni wala hanisikii Lina. Na unatakiwa unishukuru sana mimi, maana Amy alipanga kukutimua kabisa. Sina ubaya na wewe, ila naomba usifike tena kwa kina Songoro. Tulia na dada yako, achana na Songoro. Songoro ni mali yangu, na naomba usimwambie chochote kile dada yako.
Na nini Lina?
Hapana dada, nikupe tu msumbua.
Twende ndani basi ukanywe maji. Nadhani kuku itaisha tu.
Songoro baba, we kiboko. Mwanaume mashine, mashine yako inasaga sawasawa. Wewe ni zaidi ya fundi, sijakupatia mwenzio. Umenifikisha kileleni. Hapa nilipo mwepesi.
Hata wewe umenipandisha na kunishusha. Hapa nilipo niko hoi kwa makasheshe yako. Hata feni haifikii spidi ya kiuno chako.
Na ndio maana sifikiri kabisa kukuacha wewe Songoro. Naweza sema nilikula yamini kwako. Hata aje nani, sijui, hawezi kukatisha safari ya penzi letu.
Ni kweli Lina, hakuna mwanamke ambaye anaweza kubadili akili yangu, na sifikirii kabisa kuachana na wewe.
Kwa hiyo wewe ni kibri, sio? Masikio yako umeweka pamba? Mbona wewe sio muelewa? Na hujanijua vizuri. Ngoja nikuoneshe uwezo wangu ulivyo. Na hisi utakuwa umenielewa. Hili ni jaribio tu. Kitendo chenyewe bado. Kaa mbali na Songoro, vinginevyo nitakuua.
Kitu Lazizi wangu,
Bila shaka
umenipendea nini kwa mfano?
sura yako yenye bashasha zito sana, macho yako maregevu ambayo kila mwanaume atakayekutazama anahisi kama unamuita, sauti yako ya kumtoa nyoka pangoni, ngozi yako nyororo misiri ya mtoto mchanga. Kikubwa nilichokupendea ni tabia yako tu.
Nashukuru kwa kunimwagia sifa baba. Nitakuheshimu, nitakuthamini. Wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu Songoro. Ukiniacha na kuhakikishia lazima nitakufa. Sitaona umuhimu wa kusalia duniani. Kosa wewe.
Usiruhusu machozi yako yakushuke mashavuni mwako. Mimi ndo yule nilokulipia chakula siku ile pale mgahawani. Wewe unaniona ndotoni tu, lakini ni tendo la ukweli. Mimi na wewe tumekutana mara mbili kimwili. Hata hapa nilipo nina ujauzito wako. Najua ni fumbo kubwa sana kwako na wala huwezi nielewa. Unafikiri nitawaeleza nini wazazi wangu kule ujinini? Songoro, unatakiwa unioe. Najua utakuwa umepasahau kidogo. Nilikuleta siku ile ndotoni. Hapa ndo nyumbani kwangu. Pale utaponioa tu ndipo tutapoishi hapa. Nakupa usiku wa leo. Nitakuja kufuata jibu langu la kunioa. Maana nahitaji nikupeleke ujinini nikakutambulishe. Twende ndani ukakague vizuri.
Mwambie mdogo wako Songoro aje kumuoa Lina. Tena afanye juu chini amuoe. Lina sasa hivi ni mjamzito na mimi siwezi kulea mzigo wa mtu na niko vibaya kifedha. Kwa hiyo mwambie aje ajitwishe mzigo wake aulete hapa, na akija umfikishie hizi taarifa zake. Sawa?
Usitaki kunichanganya Songoro. Unataka unigombanishe na Emi? Umemtia mimba Lina, alafu leo unasema kwamba umuoi. Utake usitake utamuoa Lina.
Mimi nina sababu zangu za kutokumuoa Lina.
Tena nina akili zangu timamu kabisa. Huwezi kuniingilia kwenye maamuzi yangu.
Ukumbuke hisani aliyokufanyia.
Mbona hujaondoka hadi sasa hivi na wakati Songoro amesharuhusiwa?
Wifi yangu kilichonikuta. Kweli tumeruhusiwa, lakini adaiwa 50,000. Kwa hiyo amesema atoke mpaka uletewe hela. Haya wifi yangu, na mimi senti 5 sina hapa nilipo. Nitaipata wapi?
Hapa nina kiasi kidogo cha pesa. Amenipa Daemi nikamlipia tulio la bustani. Sasa itabidi niwape, mimi nitajua jinsi ya kumwaga Lina. Nakupenda sana Songoro.
Wifi yangu nashukuru. Haya twende ndani. Taka usitake utamuoa. Ovyo. Pumbavu.
Songoro, kwa nini unataka kulia? Kwa sababu ya Lina? Nilishakwambia achana kabisa na masuala ya Lina. Wewe ni mume wangu mtarajiwa. Nimekuja kufuata jibu langu. Uko tayari kunioa?
Asha, siko tayari kukuoa wewe wala Lina. Naomba mniache mtoto wa mwanamke mwenzenu. Na hata hivyo, hata dada yangu Tale hataki nimuoe mwanamke mwingine zaidi ya Lina tu peke yake.
Wewe ni binadamu wa kwanza kumtoa jini chozi. Usiponioa mimi, maisha yako yataharibika. Utaharibikiwa Songoro. Ili maisha yako yawe vizuri, lazima unioe mimi.
Fanya lolote Asha, siko tayari kukuoa wewe. Kwani majini wenzio hawapo? Siko tayari kukuoa.
Sawa. Nakupenda sana Songoro, ila sina jinsi. Acha hii adhabu ikupate. Hautakiwi kumwambia mtu yoyote hili. Ukikiuka utakufa, na hata unayemwambia atakufa pia.
Usilie dadangu. Haya ndiyo matokeo alikuwa anayasubiria Songoro. Mimi nilimwambia Songoro, umekutana na majini. Akanambia mimi mshirikina, mimi napenda uchawi. Lakini sisi pia kwetu tunaamini uchawi upo. Njoo kwetu kumbe utakutana na mizimu ya Kinyamkela, Kinarungo, sisi huko Uzaramoni yapo bwana. Sasa mimi hapa mjini shughuli zangu nafanya ni shughuli za uganga. Haya mambo mengine haya tunaonana mtaani tunazuga tu. Lakini leo nataka nikakuonyeshe dada. Twende kilingeni kwangu ukaamini kama kuna uchawi duniani.
Watu wengi sana hamnijui mimi mtaani nafanya kazi gani. Mnanionaga tu kwa sababu tunapiga story. Lakini leo nataka nikuonyeshe maajabu ya dunia. Kuna viumbe ambavyo tunaviona kwa macho yetu haya ya kawaida, lakini kuna viumbe vingine Mungu amevificha, huwezi kuviona katika macho ya kawaida. Sasa leo nataka uone maajabu. Mwanajini wejo unaitwa, kuna meria naria naria, na kukuta mushamire jide, kuna meria daria naria. Mwanajini wejo unaitwa, kuna meria naria naria, na kukuta mushamire jide, kuna meria naria naria.
Mganga, sina ugomvi na wewe, ila huyu dada kosa lake kubwa ni kuingilia mahusiano yangu mimi na Songoro. Mshukuru sana mganga, amekusaidia, mtoto wako utampata, lakini Songoro lazima aadhibiwe. Mganga, usije ukaingilia ugomvi wangu mimi na Songoro, tutakosana.
Tale. Hayo ndio mambo Mungu aliyoyaficha, huwezi kuyaona katika macho ya kawaida. Songoro alikuwa na mahusiano na huyu jini.
Songoro, turudi nyumbani, utakaa hapa mpaka lini? Mama ameniacha kwenye wakati mgumu. Songoro, niko tayari kugharamikia kila kitu. Naomba twende nyumbani tukaishi kama mke na mume. Unategemea mtoto atakapozaliwa atalelewa na nani? Twende nyumbani. Songoro, twende, twende Songoro. Songoro, twende nyumbani.
Utaishi hivyo mpaka ufe, hautatoka hapa. Na ukijaribu kumwoa Lina nitawaua. Hakuna mtu anayeweza kukutoa hapa bila ruksa yangu. Mapenzi ni vita kali sana, na siko tayari kushindwa. Jifikirie vizuri, ukiwa tayari nitakuja kukutoa. Na habari hii usimwambie mtu yoyote yule.
Maisha mema Songolo.